Wa, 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 wa. Ah, ah.
Samahani mama, sijakuona.
Eti samani mama, sijakuona.
Hivi unanifanya mimi ni mjinga sana eh? Hiki ulichokifanya utakilipa. Shenzi wewe.
Ila katika siku zote tokea niko na wewe, leo nimeenjoy sana. Unajua nilijua tunakuja kuoga tu, ila mpaka huko umenisusia.
Kiukweli unajua kumlea mgonjwa, hata hujanitonesha.
Mtawa eh. Mtawa.
Mbona kama sauti ya mama?
Ngoja kwanza nikathibitishe.
Kumbe uko chooni. Samahani, nilikuwa nataka nitumie choo chako, maana nimebanwa na haja. Nikaona niingie tu hapa, nisije nikadhalilika mtu mzima.
Nilikuwa naoga kidogo.
Kama unamalizia, naomba nikusubiri, maana nikisema niende nyumbani sitoweza kufika.
Mama, nadhani ungeangalia hata kwa majirani.
Mwanangu, naomba unisaidie. Mpaka nimefika hapa, nimeona hapa ndo naweza kupata msaada.
Lilofanya vipi chuki kunichukia, ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga kimema, ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga kimema.
Na nikuambie tu, hapa ni nyumbani kwa mwanangu. Kama unafanya visa ili nisuse, moya nikupe pole. Yaani Mubi sio atakupendea nini? Muangalie vile. Kisura kimeparama kama kipaka kilichokosa matunzo. Na hapa nyumbani utaondoka tu.
Sasa kosa langu hapo nini? Kama alikuwa hataki niolewe na mwanae, singekataa toka siku ya ndoa.
Naomba unipishe mwanangu mara moja. Nimebanwa sana mama yako. Naweza nikazalilika mtu mzima mie.
Samani mama, labda tu nikwambie ukweli. Mimi nipo na mkweo. Ndio maana nakuwa mzito kukupisha. Ila kama hutojali, naomba uniwie radhi.
Ungesema mapema ili niondoke, nisije nikaribu starehe zenu. Kwa heri, naenda.
Ameondoka?
Ndiyo, ameshaondoka.
Mungu wangu. Mama kuna kazi ameniachia na sijaifanya. Naomba niondoke.
Umekuja mwenyewe. Vipi, umetoka kazini?
Shikamoo.
Marahaba. Pole na majukumu.
Nzuri tu. Mama, samahani sana kwa kile kilichotokea jana. Lakini kuna jambo nahitaji kukuomba.
Hebu achana kwanza na masuala ya msamaha. Wewe ongea jambo lako, nataka nikusaidie, huo msamaha utakuja baadaye.
Jambo lenyewe ni kuhusu mama. Jana niliongea naye na akawa amenishirikisha kwamba kuna mtaalamu ambaye anaweza kumsaidia kuhusiana na tatizo lake la kutokushika mimba. Kwa maana pia kuna shoga yake ambaye aliwahi kumsaidia, naye alikuwa na tatizo kama hilo hilo la mama. Hivyo nilikuwa nakuomba mama ujaribu kumsindikiza.
Kimya tena, ishia hapo hapo. Yaani kuhusu mke wako sitaki kusikia habari zake zozote.
Mama, mimi njaa inaniuma bwana.
Hivi wewe huoni aibu mtoto wa kike? Yaani toka asubuhi umelala ndani. Alafu sasa hivi unatoka hapo unaniambia eti mama njaa inaniuma. Nimekuachia kazi hata hujafanya. Yaani wewe unashindana na usingizi tu. Ndo kazi yako iliyobakia, si ndio?
Sasa mama, umerudi hata kuniamsha. Je, ningekuwa nimekufa?
Hebu tuachane nayo.
Zaidi ya kusikia umempa talaka. Siwezi kuwa na mkamwana kama yule. Yaani kweli mimi mke wako ananimwagia mimi maji machafu na bado na matusi juu ananitukana. Ulimtuma au hamtaki nije kwenu? Ulimtuma mke wako, si ndio?
Mama, hebu subiri kwanza mama. Unasema kwamba mama amekumwagia maji na kukufukuza nyumbani? Kweli? Tena kwa matusi?
Kwa hiyo mimi unaniona namsingizia mke wako? Yule sio mwanamke mwanangu. Anajifanya mwema tu ukiwa naye. Ana roho mbaya sana. Ni mchoyo. Sasa mimi kama mama yako, yule mwanamke simtaki. Na tayari nimeshakutafutia mwanamke wa kuoa. Ninachotaka yule mwanamke umuache.
Mama, ili haliwezi kuwezekana. Sasa mama, namwachaje mke wangu? Mbona hili jambo ni swala la kukaa chini, tumuonye akuombe msamaha na kisha maisha yaendelee. Sasa namwachaje mke wangu kirahisi hivi mama? Mama, tafadhali, hebu usifikie huko mamangu. Nakuomba mama.
Sina cha kuongea naye. Mke wako juzi ametoka kuniwekea chumvi koo kwenye chakula. Nitaongea naye nini? Leo kanimwagia maji, tena maji machafu na matusi juu. Unataka niongee naye nini? Hivi wewe umeoga na yule mwanamke? Maana mnamaliza mwaka hatuoni dalili yoyote ya mimba. Umeoa mwanamke au umeoa mikosi? Yaani mnaokota wanawake wenye laana huko kwenye ukoo wao mnaoa. Sasa mimi kama mama yako, yule mwanamke simtaki. Kama una mamako mwingine sawa, ila kama mamako ni mimi, nimekuweka tumboni miezi 9, yule mwanamke simtaki.
Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe.
Lakini mama, haya mambo yanazungumzika. Hata kama amekosea, swali lako litakiwa liwe kama mswada tu bungeni. Tukakaa chini unasikia mambo ya kususa.
Amara mwanangu, Sasa ni muda wa wewe kuolewa. Nikupongeze kwa kujitunza sana mwanangu, kwani umeniheshimisha sana hapa mtaani. Hapa mtaani kote wewe tu ndo huna sifa mbaya wala tabia za ajabu ajabu kama binti wengine.
Hapana mama, mimi sipo tayari kuolewa.
Unasemaje wewe?
Mama, huo ndio ukweli. Mi sihitaji kuolewa kwa sasa, na wala kunioa bado sijampata. Hivyo naomba uniache please.
Wewe usitake kunitibua. Lazima uolewe na Mobi, mtoto wa mama Mobi. Na ole wako kama umeanza tabia za kishenzi, nikijua utaujua upande wangu wa pili ambao haujawahi kuujua. Hebu chambua mboga hizo.
Mama mkwe, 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 mama mkwe.
Pia tu hapa ni nyumbani kwa mwanangu. Kama unafanya visa ili nisuse, moya nikupe pole. Yaani Mubi sio atakupendea nini? Muangalie vile kisura kimeparama kama kipaka kilichokosa matunzo. Na hapa nyumbani utaondoka.
Mama, hivi unaweza ukaniambia ni sababu gani iliyokufanya wewe uende kumtukana mama yangu, tena bado haitoshi ukamwagia maji machafu? Hebu niambie.
Hapana, sijafanya hivyo mume wangu. Mama ananisingizia.
Vya kumeza sitotema, kwenye ukweli nitasema, lipi baya nilokufanyia mpaka chuki unanichukia? Labda sifa ungesema, sio visa kunifanyia. Kama hakuna baya nilofanya, vipi chuki kunichukia? Ubaya hujenga kimema, ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga kimema, ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Unafosi kunikata mguu wakati Mungu kanipa ntembele. Hofu kwako si kitu, lolote kwako unaona sawa.